Mpaka kwenye pua vipi?
Ah, nimekumisi sana ujue.
We, nimetoka dukani naelekea nyumbani.
Kutoka wapi sasa? Sawa. Safari yangu unavyoona hapa mizunguko yote nilikuwa nataka nije kwako. Ondoke tuende nyumbani yani.
Ah, poa. Basi mimi sikia nikwambie. Nipeleke unga nyumbani kwa sababu sisi tunasonga ugali.
Ah, hizo vitu mbona haina haja ya kupeleka nyumbani wewe? Tunaenda alafu nyumbani unakotoka unaenda. Kwa sababu kuna surprise tunataka nikakupe nyumbani mara moja afu narudi unaenda unamaliza kila kitu.
Kwa umenisamehe maana siku ile uliondoka pale, yani mtu umefura kama nini sijui.
Kuna muda mwingine hasira zinakuja afu unaweza ukafanya maamuzi tofauti. Lakini nimekaa nimejifikiria nikaona haina budi bora nikufuate tu. Kwa hiyo naomba nisamehe sana kwa kile ambacho kilichotokea siku ile.
Nishakusamehe, twende.
Haina shida.
Ina maana wewe sio chizi kama navyodhania?
Ni kweli kaka, mi sio taila kama jinsi unavyonifikiria, ila nashangaa tu hali kama amenipataje.
Pole sana. Je, unakumbuka nini mara ya mwisho kabla ya kuwa katika hali hiyo? Unakumbuka nini?
Ndiyo kaka, nakumbuka mara ya mwisho nilikuwepo nyumbani, mume wangu aliniletea zawadi ya mkufu. Alivyoniletea alinivisha, alivyonivisha tu kichwa kiliniuma sana. Kisha baada ya hapo sijajua tena kilichoendelea.
Kwa hiyo una maana unataka kuniambia mume wako ndo ameshiriki wewe kuwa katika hali hiyo? Pole sana. Je, unaweza ukanielezea labda mume wako ni yupoje labda?
Mume wangu ni wa kawaida tu, hana mwili sana na hajaenda sana hewani, amenyoa kiduku hapa kati kaachia, na ni mweusi.
Ngoja kwanza. Kanyoa hivi, alafu nywele zake zime nani hivi, zimechanua hivi kama uyoga hivi. We, yule mumeo?
Vipi, kwanza unafahamiana naye?
Yule jamaa sio mara ya kwanza mimi kukutana naye. Nakumbuka kuna siku ulikuwa unanikimbiza. Hilo kembe ulilovaa hilo ni la kwangu hilo hapo la kwangu. Kuna siku ulikuwa unanikimbiza. Nilijificha sehemu. Badala ya kupita nageuka nyuma nimemwona yule jamaa anafukia maiti. Yaani kuna maiti anaifukia. Siku nyingine badala ya kumfuatilia nimemwona anaenda kwa mganga, anambia mimi nilienda kuchukua hilo kembe. Na alikuwa anazungumza kwamba kuna kafara bado hajamalizia. Anatakiwa amalizie kafara. Alafu kuna mke wake amalizie kumtoa kafara, na hiyo utakuwa wewe ulikuwa unafuata. Huyu mtu anaonekana sio mtu mzuri kabisa.
Kaka, naomba nisaidie.
Ondoa shaka. Cha kukusaidia kipo. Yule jamaa inabidi tufanye maamuzi ambayo anaweza kadhibiti ile tukio. Tukimwachia unaweza hata wewe ukapotea.
Naomba nisaidie kaka.
Ondoa shaka. Upo na mimi. Sawa. Mimi nitajitahidi juu chini nione nalidhibiti vipi hilo swala.
Ila kakaangu, samahani kwa hili ambalo nitakalo kuambia, na usinisikilie vibaya.
Ah, ondoa shaka, kuwa na amani.
Kiukweli kakaangu, nimetokea kuvutiwa sana na
Umekucha. Ah, sasa sikia. Tumalizane kwanza na hili tatizo. Alafu badala ya hapo tutajua nini kinapata.
God have mercy upon us.
Wewe fuata nini hapa? Nimefata haki za wale wote waliodhulumu maisha yao. Unasemaje wewe?
Hapo hapo ulipo, upo chini ya ulinzi. Naongea na Afande Salim. Unahitajika kituoni. Natuhumiwa kwa kesi ya mauaji.
Hello guys, mambo vipi? Kwa majina naitwa Don Monde. Ningependa kuwajulisha zaidi mashabiki zetu kuwa mwisho wa kazi hii ndio mwanzo wa kazi nyingine. Katika hii series yetu inaitwa Stupid Love kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Vipo vingi sana vya kujifunza. Pia vile vile tunapatikana YouTube kwa jina la Don Monde. Kuna kazi nyingi ambazo zinakuja. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba ewe dada, ewe kaka, usikate tamaa kutufuatilia. Sisi tunapatikana mjini Ifakara.
Mambo vipi wadau wetu wa chaneli pendwa Don Monde ambayo inapatikana mjini YouTube. Kwa majina naitwa Michael Ndegemwema aka Kinde Sera. Kwenye movie yetu ya Stupid Love nimecheza kama mganga. Mganga ambaye natoa pesa, natoa utajiri kwa watu maskini, natoa dawa za mapenzi. Ila kwenye movie yetu kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Kwa hiyo ewe mdau ambao umeikosa series ya kwanza, umeikosa episode ya kwanza, ifuatilie kuanzia episode ya kwanza mpaka hapa tulipoishia, na usichoke wala usibanduke kwenye channel yetu. Tumemaliza kigongo hichi, kinafuata kigongo kingine. Kwa hiyo karibuni sana wapendwa wote, tunakaribisha comment, like, subscribe na mambo mengine pia. Tunawakaribisha kwa matangazo. Kama una tangazo lako tunakukaribisha pia. Asante sana.
Chao. Alafu kingine cha kuongezea hapo, wengine unaweza kuwa una simu kubwa za kutoa comment, labda unaweza kutoa comment kwenye namba za simu. Tunapatikana kwa namba za simu 06 94 34 60 08. Narudia 06 94 34 60 08. Chao.